Umesema ni kwenye weight unaocheza ni weight ya fedha, wapinzani hawapatikani. Wapinzani kwa maana waliopo Bongo wanakimbia ama hawapo kabisa,
Wapinzani wapo.
lakini wanakimbia.
Hilo siwezi kukujibu, siwezi kuwapa watu kitu.
Ndio maana nimegundua kwa nini wamekuita dada jambazi. Eh bana, fight yako ya
Ngoja ngoja, kuna kitu kile sawa. Kuna kitu nipongeze.
yaani kuonekana kwenye TV ilikuwa wapi?
Mara mwisho pambano la kuonekana kwenye TV ilikuwa Arusha.
Arusha ile ambayo Dullah Mbabe alikuwa anapigana na Katompa.
Naam.
Kutoka pale mpaka sasa kumekuwa kuna ukimya sana, ndio kama hivyo wanavyosema wapinzani wanakukimbia. Imekupa athari gani kwenye boxing yako wewe?
Athari nilopata, nimekuwa muda mrefu sijacheza, yani mpaka kiasi kwamba nimekuwa inactive. Lakini nje na hapo hakuna athari nyingine. Athari unaoipata unakuwa uchezi muda mrefu, yani ile rekodi yako inakuwa inawekewa limit kule Google.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hata kama mtu anahitaji fight nje hawezi kukuona tena.
hasa management yako haikuona kama ni wakati sahihi wewe wa kuanza kuvuka mipaka kwenda nje?
Management yangu imeona ni wakati sahihi, lakini pia haya mambo yanaenda na riski. Japo tunapambana tunatafuta, lakini ni riziki Mwenyezi Mungu anatoa. Kwa hiyo kama Mungu hajataka uvuke kwenda sehemu fulani, huwezi ukavuka mwenyewe. Namshukuru Mungu, safari hii Mwenyezi Mungu ameniletea hii riziki kupitia Mafia Boxing, wameniletea fight yangu ya kwanza ya kimataifa, nacheza tarehe 26.
Tunakwenda kwenye fight ya knockout ya mama. Knockout ya mama ni moja ya fight kubwa kwa sasa nchini. Wewe Leila ni sehemu ya hiyo fight. Kwanza tuambie maandalizi yako wewe binafsi, pia utujali nini kitachoenda kufanyika kwa sababu ndio fight yako ya kwanza ya kimataifa.
Maandalizi yangu namshukuru Mungu yako vizuri mpaka dakika hii na kuongea, nina afya njema, sina tatizo lolote. Yaani kiujumla kila kitu kiko sawa kabisa. Kwa hiyo kitu nachoweza kuwaambia mashabiki zangu, wakae mkao wa kula, tuendelee kuomba dua tufike salama hiyo siku. Mpinzani atalala pale siku ya tarehe 26.
Kuna mazoezi special ambayo umeyafanya kwa ajili ya fight hii, kwa sababu ndio fight yako ya kwanza ya kimataifa, na wewe una train na mabondia wakubwa wa kiume na wa kike. Hapa namzungumzia Stumai Messi, moja ya mabondia ambao ni wakubwa kwenye gym yenu. Kuna chochote ambacho mmezungumza baada ya wewe kufanikiwa kupata fight hii ya kimataifa?
Of course nashukuru Mungu, mabondia wenzangu wananipa support ya kutosha. Kuna Stumai Mugi, yuko Zulfa Macho, yuko Nasra Msami. Nawashukuru wananipa support ya kutosha, lakini pia kaka zangu akina Fadhili Majiha, akina Saleh Kasim, tuna kapteni wetu pale, wapo wengi. Kwa hiyo wote wananipa ushirikiano wa kutosha. Na kuhusu training special, mazoezi ni yale yale ya kila siku unayoyafanya, isipokuwa tu kuna baadhi ya vitu unaongezewa kutokana na mpinzani unaoenda kukutana naye. Kwa hiyo tuna uhakika wa ushindi Mwenyezi Mungu akijalia.
Bado tunafanya sparring na wakina kaka?
Timu yetu sisi huwa tunapewa sparring na kaka zetu.
Ya mwisho ni lini?
Utalia.
Yani tuambie ya mwisho ni lini? Mimi nataka kuja kushuhudia kwa macho yangu. Sparring ya mwisho ni lini? Ama imeshachezwa ya mwisho, hakuna tena sparring hapa dhidi ya mwanaume?
Na hiyo siri ya kambi, hatutoi nje ya kambi.
Bana, tunakwenda kwenye knockout ya mama. Ukisikia neno knockout ya mama, nini kinakuja kichwani mwako?
Inakuja maokoto. Maokoto.
Maokoto kivipi sasa?
Hela. Yaani hapo kwenye knockout ya mama cha kwanza kinakuja hela. Kuna milioni 10 aidha milioni 5 pale. Hiyo ndo ya kwanza inakuja kichwani kwamba lile fungu lile lililowekwa na mama lile kwenye knockout ya mama. Cha kwanza kinakuja maokoto kichwani.
Bana, tunakwenda kupigana fight kubwa. Hii fight ni kubwa kwenye career yako. Unadhani fight hii itakutoa na mguu mmoja kwenda mguu wa pili?
Ukimaliza toa kopi haraka haraka nipe sawa.
Kama nitashinda, Mwenyezi Mungu akinijalia nikishinda, itanivusha kwa kiasi kikubwa sana. Hili ni pambano kubwa, najua halijawahi kutokea. Mikanda mitano inapambaniwa kwa siku moja, tena ni ya kimataifa, sio mkanda wa kwetu Tanzania Mungu ni sijui tumezoea sijui TPBRC sijui PS.
Ya kimataifa WBO kwa mara ya kwanza inachezwa Tanzania. Kwa hiyo ni ya dunia ile, tunaizungumzia dunia itakuwa inatizama pale. Wale mabingwa ambao washashinda ule mkanda watakuwa wanaitizama. Kwa hiyo na mimi nitakuwepo kwenye huo mkumbi wa kuangaliwa siku hiyo. Ile fight ni kubwa, siwezi kuichukulia poa, siwezi kuichukulia kawaida. Kwa hiyo kila mtu anaomba dua avuke salama. Siku nikivuka siku ile itanitoa hatua moja kunipeleka hatua nyingine, na sio moja, tunaweza nikavuka hata hatua tatu, Mwenyezi Mungu akijalia, inshallah.
Sema inshallah. Leila, kuna watu wengi, kuna mabondia wengi, wana michezo wengi wa jinsia ya kwako, kwa maana ya jinsia ya kike. Tumezoea kuwaona wakiwa wanacheza michezo hii ambayo inajihusisha kwa asilimia kubwa na wanaume, huwa hata design ya mavazi yao inakuwa tofauti.
Watakuua. Gazeti.
Kwambie wewe ni nini ambacho kinakufanya uendelee kubaki pale pale kwenye status yako pale pale kwamba mimi ni dada, ni binti, pia siku moja nitakuja kuwa mke?
Wanataka nenda Kariakoo mwanangu.
Kozi kile kitu sijui ni nini, sijui ni nini kinachofanya wanakuwa vile, lakini ila yani ni mtazamo tu, ni kama ka utaratibu fulani hivi wamejijengea, yani kama ka utaratibu fulani wamejijengea, lakini wakiamua kutoka wakaamua kuachana na ile kitu, inawezekana kabisa, yani inawezekana, kwa sababu hata mimi nacheza ngumi na mwaka karibia wa 9 au sijui wa 10, tangu wa 10 nafikiri 2014 nimeanza kucheza ngumi.
Sasa ule pesa na sauti mzuri. Na sauti nyepesi. Haina shida. Sina kata si fupi tu. Kwa mfano cha muhimu cha mgeni rasmi pia ni kitu muhimu.
Kwa hiyo ni miaka mingi sana nacheza ngumi, lakini nimeamua kuvaa nguo zangu za kike. Anaweza mtu asivae baibui kama hivi, lakini akavaa gauni kawaida, akavaa nguo ya kike na akaonekana. Tunaona kina Claressa. Claressa sio Muislamu kama mimi. Claressa lakini siku anaenda kufanya face off au siku anaenda kufanya kama hivi, unakuta wanaenda kufanya press conference, ana makeup yake, ana kope zake, anavaa wigi, anavaa gauni yake, ana high heels nzuri. Yaani unamuona huyu ni mwanamke. Kwa hiyo huu mchezo haimaanishi kwamba unakuwa na muonekano wa kiume au kusababishi wewe kuacha asili yako. Wewe ni mwanamke, wewe utabaki kuwa mwanamke, siku moja utakuwa mama, siku moja utakuwa mke. Kwa hiyo waache hizi taratibu zao, siwezi kumpangia mtu, lakini kama anafanya kwa sababu ya mchezo anaocheza, hiyo sio sababu, yani hiyo haiwezi kuleta mantiki nzuri au haina sababu nzuri ya kusababisha yeye avae nguo za hivyo.
Anashoot nani? Unajua?
Huo ni uongo. Ile ni mapenzi yake tu mwenyewe ameamua avae vile, lakini si mchezo.
Leila, tujalie sasa, mimi naona aibu kuangalia, tujalie status yako ya mahusiano. Tuna mchumba, tuna mume ama tuna nani? Mimi naona aibu kukuangalia.
Wewe hata kama unaona aibu kuangalia hilo suala, siwezi nikalitangaza. Hata ningekuwa nimeolewa leo, siwezi nikamweka mume wangu hadharani.
Leila. Leila. Asi kuna watu unaweza ukawa unajinyima riziki.
Sijaolewa, sijaolewa.
Ehe, hujaolewa.
Kuolewa sijaolewa.
Jimbo liko wazi. Sasa ndio tunataka kujua kuna watu watakuwa unaweza ukajifungia riziki Leila.
Haina jibu. Wewe ishia hapo hapo ulipoishia hapo.
Riziki, wewe mtoto wa Kiislamu ujue Leila.
Hiyo ni private life.
Najua, lakini kuna watu wanatazama, kuna mtu anampenda Leila, lakini sasa anaweza
Huyo anayetazama anayempenda Leila amtafute, anayemtazama anayempenda Leila amtafute private swala hilo.
akawa anahofia labda huyu mtu ana
Anitafuta, ikikataliwa atakataliwa, kama atakubaliwa atakubaliwa,
Anaona pale.
Abu.
lakini swala hilo ni la private, maisha yangu nje na michezo.
Nani tayari?
Bana, swali, mimi namalizia maswali yangu mawili ya mwisho. Swali langu la kwanza, wewe ni kutoka familia ya Mzee Macho. Tunafahamu ni mmoja wa wachezaji wakubwa sana wa Kongo, lakini wewe, Zulfa, wote mmechagua
Bana, nikaweke viti pale ndani hapa. Nishikia hapo niweke vitu shaka washanichanganya viti vyangu.
hamkuona kulikuwa kuna chembe chembe zozote za kwenda kwenye football kama alivyocheza alivyokuwa anacheza mzee?
Chembe chembe zilikuwepo, tumecheza cheza mpira japo mpira haukuwa kwenye system yetu, lakini kipindi kile hatukuwa serious sana, bado tulikuwa tuko shule. Baada ya kuacha shule tukajikuta tu yani tumeingia huku kwao, lakini pia tulikuwa tunapenda sana jeshi. Kwa hiyo tukaenda kujiunga kwenye timu ya jeshi ya boxing. Mwenzangu kama hivyo kashapata, mimi bado, lakini yeye kashapata. Kwa hiyo kupitia ile tamaa ya kuwa mimi nataka kuwa mwanajeshi, ukajikuta unakuwa boxing. Na ndo kwenye familia tuko sisi, ila wacheza mpira wapo wengine.
Nani na nani wanacheza mpira wewe?
Yupo mdogo wetu anaitwa Yusuf Macho.
Yeye ni wa kiume.
Na
Kwenye ndugu zako wa kike kuna mtu yoyote ambaye anacheza mpira?
hapana hiyo.
Na nyinyi mko wangapi?
Sisi tupo wengi sana.
Wengi, hata wawili ni wengi. Leila.
Tupo wengi. Tupo wengi.
Bwana Leila, mimi nina maswali yangu ya kizushi ambayo ni challenge. Kwenye gym yenu Watu wengi na kila mtu ana tabia yake. Mimi nitakutajia tabia alafu wewe utanitajia huyo mtu. Mtu ambaye ni mcheshi sana kwenye gym yenu ni nani? Kwamba ni mtu ambaye akiwepo muda mwingi mnafurahi, asipokuwepo tu mnajua huyu mtu hayupo.
Wapo wengi kweli design Zulfa Macho.
Mimi nataka mmoja. Zulfa Macho, ina maana asipokuwepo mnajua hayupo.
Hayupo.
Mtu fulani hivi ambaye yuko serious sana, yani akifika mazoezi nini, yani yuko busy.
Mtu ambaye yuko busy na mazoezi, yuko serious. Kuna mtu mmoja anaitwa Idi Baba Kapteni. Huyo ndo mtu wetu ambaye yuko serious muda wote na mazoezi.
Mkorofi lakini sio kwa ubaya.
Ah, sio mkorofi.
Nazungumza sasa kwenye gym yenu.
Yeye yuko serious.
Achana na baba, tumeshatuambia yeye yuko serious. Mtu mkorofi kutoka kwenye gym yenu hivi, lakini sio kwa ubaya.
Njoo kwenye ringi basi hapa, njoo kwenye ringi.
Hamna mkorofi.
Mkorofi, yani wakusema mkorofi?
Bana, zungumza na mashabiki wako sasa kuelekea tarehe 26.
Bwana, majina naitwa Leila Macho, tukutane tarehe 26, Mwenyezi Mungu akijalia nitacheza pale, nitakuwepo kwenye knockout ya mama. Lakini nahitaji sana dua zenu mashabiki zangu, nahitaji sana support zenu. Mwenyezi Mungu akijalia tunampiga Malawi siku ya tarehe 26.
Bana Leila, mimi niseme asante sana na nikuachie uendelee na mambo mengine.
Nashukuru sana.